Serikali ya kaunti ya Laikipia iko kwenye harakati za kuongeza na kuboresha nyama ya ng'ombe aina ya Borana ili iweze kuuzwa vyema zaidi kwenye masoko ya kimataifa. Akizungumza mjini Nanyuki, katibu katika Wizara ya Kilimo na Maendeleo ya Mifugo Jonathan Mueke amesema kuwa uzalishaji wa mifugo umekuwa ukidorora tangu mwaka 2015 ilhali soko la nyama limekuwa likipanuka. Kwa mujibu wa Mueke, lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba serikali kuu imeshirikiana na magatuzi mbalimbali kuongeza mifugo ili kutosheleza soko la kimataifa.
Na tutaendelea na kuimprove the ufugaji, na ndio watu wetu wa wafugaji waweze kupata mapato, kwa sababu tumeongea mambo ya disease control in the region, as well as in the whole of the region. We have discussed that in terms of how we are going to improve on our fodder, about fodder management and pasture management, and even where we can start doing some of bearing and through mechanization. Like today, currently, we have hay and pasture that has overgrown, and we would want to do some of the harvest of that.
Livestock production has been decreasing since 2015, while demand for meat has been increasing. So we have agreed here today as a team that we are going to work on building our indigenous breeds, the Boran breed. Build it, commercialize it to ensure that we are able to produce quality meat in big quantities consistently that the market is demanding. We've agreed on what to do with disease control.